Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Pamoja na hayo pia Mwijaku alipata nafasi ya kuulizwa na waandishi wakati alipokuwa akizungumza kama mwakilishi wa wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movie ambao wanaishabikia klabu ya Simba, ikiwa ni kuelekea mchezo wao kati ya Simba na Yanga unaotarajiwa kuchezeka siku ya kesho. Aliulizwa kuhusiana na CEO Barbara kuweza kupongezwa na mchezaji wa zamani wa klabu ya Arsenal Fabregas. Mwijaku aliweza kujibu haya.
Kwanza pia napenda nichukue nafasi hii bwana kumpongeza kwanza Barbara. Tumeona Fabregas ametuma ujumbe wa video. Unajua kuna zile ujumbe nyingine zinakuaga za audio ambao hata unaweza kutengeneza kuongea Kiingereza chako cha kwenu kule Ikwiriri, ukakitengeneza, oh mimi ni fulani fulani, unaweza ukatengeneza. Lakini tumemwona mchezaji ambaye alikuwa nguli Arsenal pale, japo sasa hivi haipo Arsenal, lakini ni mchezaji nguli wa Arsenal, na akimpongeza Barbara kama vile mimi nilivyoanza kusema kumpongeza mtoto wa kike kuwa CEO wa timu kubwa. Unajua unapozungumzia taasisi ya Simba ni kubwa. Amempongeza sana CEO Barbara kuwa kusimamia timu kubwa na timu yenye mafanikio. Unajua unaweza kusimamia kitu alafu hakina mafanikio, lakini amesimamia kitu ambacho kina mafanikio. Simba ina mafanikio, amempongeza. Na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza Fabregas kwa moyo wake na maamuzi yake ambayo ameyafanya, kwa sababu amefanya maamuzi sahihi. Na wakati huu nimwambie tu Barbara, hii ni ishara tosha kuwa dunia inaanza kumtazama, ulimwengu unamtolea macho, ulimwengu unamwangalia anachokifanya. Basi naomba atufikishe Simba katika nchi ya ahadi. Naomba atufikishe Simba sehemu ambayo mimi na wewe leo mwandishi tutasimama kitu kimoja kufurahia matunda ya timu ya Simba. Uwekezaji wa Simba uliofanywa bila kuwa na management sahihi ni bure. Tumeona wenzetu wana management, lakini uwekezaji uliofanywa ni bure kwa sababu hakuna management ambayo ni maridhawa, inajua nini cha kufanya, nini wakati wa kuongea na upi wakati sio wa kuongea sahihi. Nimpongeze sana Barbara.